Bwana asifiwe.
Amen.
Mko wazima?
Kabisa.
Mlikula supper? Mlikula supper? Okay. Siwezi kuuliza mambo ya leo kwa sababu najua tulikunywa chai. But you need to look like somebody who took some food. Maybe there is a certain food we did not take, eh? Inaitwa chakula ya kiroho ambayo hatujazoea sana kula. Tunakula tukija kanisani Jumapili, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Nakula chakula ya kiroho tukija kanisani Jumapili, si ndio? Imekuwa ngumu kukiri. Tunakula tukija kanisani Jumapili, si ndio? Sasa hii inamaanisha kwamba hawa watu hawajui, hawaelewi. Chakula cha kiroho inatakana ule kila mara, whether you are in the church or not, in the home, everywhere you go, make sure you are feeding yourself with the spiritual food because it is very important for your survival. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukingojea Jumapili, then wewe ni mtoto anaitwa malnourished. Malnourished ni mtoto ambaye hapati lishe nzuri, kwa hivyo anafura tumbo, wengine wanapata kwashiorkor, wengine wanakuwa na marasmus, wengine wanakuwa na anemia, wengine wanakuwa na nini? Rickets, wengine wanakuwa na rickets. Si mnajua rickets? Rickets, kuna rickets aina mbili. Moja kwa Kiingereza tunaita bow legged, ingine inaitwa knock knee. No. Knock knee ni ile mifupa ina bend ikiingia ndani. So mtu akitembea unaona ni kama magoti inagongana. Hiyo ni knock knee, ana rickets. So we need to avoid all these things. When mtu akiwa na anemia utaona kwa uso, utaona kwa mikono, utaona kwa macho, utaona wapi kwingine? Utaona nywele. Macho inageuka inakuwa white. Najua huyu ana anemia. Mikono ukiangalia iko white. Mimi na damu nyingi sana. Ukiangalia viganja vyangu nina damu nyingi because nakula iron ya kutosha. Bwana asifiwe.
Amen.
So deficiency diseases zinatokezea wakati unakosa kula vyakula muhimu katika mwili. Na those deficiency diseases haziko tu za mwili, kuna za kiroho pia ambazo zinaathiri watu ambao hawapati lishe ya kutosha, lishe nzuri ya kiroho. Hao watu wanakuwa na deficiency disease. Bwana asifiwe.
Amen.
I hope in this church hakuna mtu ana deficiency disease ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
No, nilikuwa nafundisha wakati mwingine, nilikuwa mwalimu kwa shule fulani, na mtoto alikuwa mtoto mdogo kabisa, nafanya tabia za watoto wadogo kabisa. This child was about 12 years old and the child was still doing childish things. Najua mtoto msichana akifika 12 years amefika kuolewa, eh? Si ni kweli? Kwani hamjasikia mambo kwa inayofanyika Kenya? Hamjasikia 75-year-old man na marry a 12-year-old girl? Hamjasikia hiyo? Mmesikia? Yes. And did you know that a girl at the age of 9 can conceive and bear a child? At the age of 9 years? Mwahi kujua hiyo? Haya. Nawafundisha leo mjue. Mtoto siku hizi they mature very early. So mtoto wa 12 years msichana, by that age msichana amejielewa kabisa, amejijua, anaweza kufanya vitu peke yake. And that child is doing childish things. Bado anahitaji kufungwa diaper, bado anahitaji kupelekwa chooni, bado anahitaji kuoshwa mwili. That child has a problem, a big problem. Bwana asifiwe.
Amen.
So mtoto wa aina hiyo tunamuita mentally challenged. Anakuwa mentally challenged. Alikuwa mentally challenged maybe because of many factors. There are other factors that make children become mentally challenged. Some are medical, others are nutritional, others are emotional. Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Emotional factors. Zingine niongeze ni hereditary factors ambazo zinafanya mtoto awe na hali kama hiyo. So we need to examine ourselves. When we are taking history ya mtoto kama huyo, tunatafuta mzazi. Niliwapa story moja, mtoto ako class 4 na huyu mtoto class 4 hajui, hawezi andika letter A, hawezi andika letter B, na ako class 4 na ametoka nursery mpaka class 4 na hawezi kuandika any letter. Then mwalimu akaja akaniambia, "I have a problem." Kamuuliza, "Which problem?" "This child." Then the teacher told me the story. And I told the teacher, now there is a problem, and the problem is not the child or maybe the child. So let's get the mother. The mother is the one who can tell us the whole details. And when the mother came, we interviewed the mother. Tukaanzia conception, hapo when you conceived, what happened? Katuambia story. Kamuuliza, emotionally, how have you been? I was stable. Who in your family behaves this way? Maybe kuna mtu katika ukoo wenu alikuwa na tabia kama hii. Yuko kwetu hakuna, kwa mzee hakuna. All right, now tell me, ulipopata uchungu wa kuzaa mwana, how long did it take? It just took normally, muda mfupi tu nilikuwa nimejifungua. Okay, walikuzalisha au ulizaa mwenyewe? Mtoto alitoka tu vizuri. Okay, now tell me, alipotoka alilia? Hapo mama alinyamaza kwa muda wa dakika 3. Mtoto hakulia immediately. And that's where the damage was made. Bwana asifiwe.
Amen.
Every stage in life has its divine purpose, has its functions. Na hiyo nazungumza mambo ya kimwili, mambo ya mtoto, psychological development. May I tell you pia, we mtoto wa kiroho, you have your stages you have to undergo. And if any stage is messed up, you are a messed up child of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikiaje hiyo? That's why we have to stick to the word. And when we tell you here, we want you to grow as a child of God who can stand the test of time. Bwana asifiwe. Some people are messed spiritually. They are messed. They are completely messed up. And therefore they can't know wapi mbele, wapi nyuma. Lipi nzuri, lipi mbaya. They cannot. Because they are spiritually messed up. Hawezi tofautisha baya kwa nzuri, nzuri kwa baya. Wanachanganya yote pamoja. Wanafanya yote pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You are very lucky. Let me tell you. You are very lucky. Because nobody here stands to manipulate you. We don't stand here as preachers of the gospel to manipulate you. No. We stand here to tell you the truth. Bwana asifiwe.
Amen.
You know, I was just thinking to myself, nikasema, it seems Mungu alininyima hii vitu kabisa. I cannot manipulate people's mind. I just leave them independent. Mind yako iwe independent. I tell you the truth, I go away. I wish God angeniruhusu ni manipulate kidogo. Bwana asifiwe. But he has just put a stop and a no. Don't. Don't manipulate people's minds. So I tell you the truth the way it is, you accept it or you take it. Bwana asifiwe. Blessed are they who take the truth and apply it in their lives. Blessed are they. I'm saying again, blessed are they who take the truth and apply it in their lives. They are going to see the fruit soon or later. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaona matunda yake kesho au kesho kutwa, wakati usipodhania.
Wakati ambao haujui matunda yatatokea na utaishi kufurahi na kushangilia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ambayo mnafaa kuyameza, eh? So I don't want any of you to be lacking. We don't want deficiency diseases, okay? Therefore we are giving you, kama ni kwashiorkor, tutakupatia proteins ya kutosha. Bwana asifiwe. Kama ni marasmus, tumeomba Mungu alete chakula, ukule chakula cha kutosha. Kama ni anemia, tutatafuta omena. Ukule omena utosheke kabisa, because omena is rich in iron. Na tutakupatia maini pia ule. Maini is rich in iron. Iron is responsible for the making of blood. Bwana asifiwe. Therefore tunakupatia maini, kula kabisa. Usiwe na upungufu wa damu mwilini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua mtu ambaye hana damu ya kutosha is very weak. Sema Bwana asifiwe. Hasikiki. Huyu ni mtu ambaye ana upungufu wa damu, hana nguvu, ako dizzy dizzy every time, every time sleeping. This person lacks blood. Enough blood is not there in the body. When the preacher is at the peak preaching, the anointing is flowing like liquid fire. This person is sleeping. That person lacks blood, spiritual blood. Bwana asifiwe. And I lack nini? Spiritual blood. And that is a person who can collapse any minute and die. Any minute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So we need to know these things. They affect us spiritually. We see them in the physical, but in the spiritual also they affect us. So we need to rectify our eating behavior, our eating patterns. We need to rectify. Bwana asifiwe. Our eating patterns, we need to rectify. Our eating behavior, we need to rectify. Bwana asifiwe. I was being told, mtu mwingine alikuja kwangu akaniambia, wewe Mr. Atieno, hatukuoni ukila. Hatukuoni ukila chakula. Unajua hiyo inaweza kuleta shida kwa mwili. The really sense, mimi lunch it doesn't bother me. Lunch does not bother me. It doesn't bother me. Hivi watu wanaweza tukula nikiwaangalia hivi. Maybe supper ndio naweza kusema hiyo leteni haraka nikule. Lakini lunch, breakfast, chakula tu ni kuangalia. I think ni malezi. Hivyo ndivyo ni wazazi wangu walinilea. Sometimes tungeenda tu supper to supper. So ni malezi. Malezi ilini affect. Bwana asifiwe. Kiasi kwamba lunch to me, breakfast to me, it doesn't bother me. It doesn't. Because my parents brought up kwa maisha ya lunch, supper to supper. So ukishakula supper, chakula kingine utakula supper. No breakfast, no lunch. Bwana asifiwe. Eh? Anaongea mambo ya kiroho. Unielewe vizuri, haya na mambo ya kiroho naongea, si hubiri. Mhubiri anakuja. Bwana asifiwe. So be very, very careful how you eat. Eating patterns can affect you seriously. Bwana asifiwe. This case I'm talking of eating spiritual food. If you don't eat spiritual food regularly, then you become a weakling. Then the devil can easily manipulate you and draw you back. Bwana asifiwe. The devil is doing something in the people's hearts today. I want to tell you, he's doing something in people's lives today. And he's discouraging very many. And he's hitting very hard those people who are seeking God. He's hitting them very hard. And that's why I say, Do not go according to the circumstances surrounding you. Don't go according to those circumstances because you'll get discouraged na hutaweza kumsifu Mungu. Ukiangalia mazingira yako, ukiangalia shida zile ulizo nazo, I'm telling you, hutaweza kumsifu Mungu at all because mambo yote ni mbaya. Au nyinyi mnajienjoy tu, hampitii yale mimi napitia. Bwana asifiwe. Hamyaoni. Najua when kondoo wakipigwa, aliyepigwa kwanza ni nani? Mchungaji. Ukitaka kuiba kondoo lazima umalize mchungaji kwanza ndio uchukue. Bwana asifiwe.
Amen.
So let us not look at the environment, the surrounding, the circumstances, the situation we are in, because this will discourage you from Christ. Na utakuta kwamba umepoteza baraka yako wakati tu ilikuwa imekuja karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Hiyo ni maneno Mungu alitaka niwaambie. Nimeongea kwa mafumbo hii, maana hivyo ndivyo yamekuja. Now, I'm reminded of the rents, please, hazijatoshea. Let's contribute. Bwana asifiwe. There are lessons taking place from 3 o'clock. Please, let's keep time. We were here yesterday praying. Praying yesterday. We were just a handful people praying here yesterday. And strange enough, ningependa kusikia, the glory of God was here. We were just 4 people, but the glory of God was here. And one of the revelations that were brought to us yesterday, not talking of last week, I'm talking of yesterday. Yesterday was Saturday. One of the revelations zilikuja kuhusu mafundisho haya. And if I remember well, the revelation was that these people were sent by God. They were sent by God to prepare us for international evangelism. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You know, international ni kitu ambacho ni prophecy ambayo imekuweko miaka mingi. Imekuweko miaka mingi, na hata mmoja wetu akasimama akasema we are an international church, and ukijiangalia vile unakaa, you don't look like international. Si ni kweli? You don't even look like a local. But the Lord in heaven is saying you are. So if God says so, who are you to oppose God? If he is saying so, who are you to oppose him? What you should do, don't struggle to become international. Just relax in his arms and seek his face. And I tell you, the day will come when you see yourself boarding that airplane. Pale JKIA, tumepeleka ndugu Basila, naenda kuhubiri Britain. Yeah? Then maybe that's when you will realize we are really international. Bwana asifiwe. So may I tell you, that is a prophecy that came yesterday to us. We were here. That they were sent by God to prepare you and equip you for international evangelism. Hii nilishangaa tu. Nilishangaa tu international, na hata hatujafanya local evangelism. Maandiko inasema mwanzie wapi? Kwenu nyumbani. Anzie kwenu nyumbani. And God is speaking of international. You never know. The doings of God are different from what we think. God only can violate the laws of nature. You cannot. Bwana asifiwe. Somebody say, If you want to be at peace with the nature, obey it. Bwana asifiwe. But if you violate the laws of nature, the nature itself will hit you hard. That's why mnasikia Nakumatt pale hapo njia ya Limuru Road, Nakumatt ilifunga. Why? Because maji yaliingia akajaa, vitu vyote vikaroa maji. Kwa nini? They violated the laws of nature. Wakajenga kwa mto. So now what happens? Mto, Mother Nature is furious now. Nakuja na maji, msukumo mkubwa, ikaingia ndani. Walienda hasara kubwa sana. When you violate the laws of nature, wow, it will hit you hard. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So God only can violate. He does the supernatural, okay? He does the supernatural. That's why viwete wanatembea. Mtu alizaliwa kiwete kutoka kwa tumbo la mama yake. By nature yeye ni kiwete. But Mungu anatokezea huko, ana violate that law of nature, anafanya the supernatural for his purpose. And that's why unakuta wanaweza kuja viwete 20 lakini mmoja apone. Bwana asifiwe. He does what he wills to do. So we cannot question him. So come and learn. Kuja ujifunze, okay? Bwana asifiwe. Kuja ufanye nini? Ujifunze. And God will do his way. Now, I didn't expect to talk too much, but may I invite the speaker, the preacher today, who is none other than Brother Mulama. Karibu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kidogo. Najua siku moja nikaenda kwa gari, nilisimama kwa mlango. Mahali pale kwa mlango watu wakawa wamejaa, nikaambiwa, makanga akaja akaniambia ingia ndani, na mimi nikakwama pale. Akaniambia inaonekana wewe ndio mwizi yule anapora watu hapa kwa hii gari, wakiona umekwama kwa mlango. Nikamwambia umesema vizuri, mimi ni mwizi, lakini yule mwizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniuliza kuna mwizi mzuri? Nikamwambia ndio huyu, kama haujawahi kuona huyu ni mzuri. Mwizi mzuri ni mgani? Nikamwambia ni yule anatoa kilicho ndani ya shetani akipelekea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mwizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilicho nazwa akitoa pale akapelekea Yesu. Huyo ni mwizi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunafaa tusiwe kama wale Watanzania. Unajua kuna Watanzania wale wezi. Hao Watanzania ukimkimbisha, saa hilo unamkimbisha, utafuata ukielekea pande hii, maana viatu vyake yanakimbia hivi na viatu vinaelekea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka kumnaza utakimbia ukienda pahali hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno katika kitabu.
Katika Wathesalonike wa pili mlango wa pili kuanzia huo mstari wa kwanza, na linasema hivi: basi ndugu, tunawasihini kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ni nia yetu. Lengo letu hapo ni nia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipo wimbo ulikuwa ukiimba unasema, niliposikia sauti yake Bwana, niliposikia sauti yake Bwana na nikaitikia. Nilipoitikia nilikuwa na nia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nia iliyonifanya nikaitikia. Nilipokubali nimeokoka, kulikuwa na nia katika moyo wangu na moyo wako. Na hapo ndipo tukaja tukaitwa kanisa. Paulo anasihi akisema ndugu zanguni, ndugu zanguni, ni kuonyesha hawa watu walikuwa wamehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wameshahubiriwa, wamelisikia neno limekaa ndani yao. Sasa anaongeza tu jambo la kuwasihi. Nitawasihi na mimi pamoja pia mimi niwasihi kwa ajili ya nia uliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongeza katika kitabu cha Wagalatia akasema, na mtembee katika roho na mtatimisha mnayoyataka katika hiyo nia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitembea tu kando, basi umepoteza laini. Basi akaja akasema hapa, na basi ndugu zangu, na wasihini ya kwamba kwa habari za kuja kwake Yesu Kristo na kukusanyika mbele yake. Nia ilikuwa nimeokoka, na siku zitakuja Yesu atakuja, ninataka nikusanyike mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mtu anahitaji, nimeokoka, Yesu akija nitoroke mbele ya Yesu. Kuna siku hapa karibuni neno likaja, kuna duru inapigwa, duru kubwa sana, na katika hilo chozi nikaona watu wengi wengi, na ikasemekana ni makanisa na ni mlio wa makanisa, na wanapolia ni kwamba Yesu amesikika, amesha kuwepo. Na alipokuwepo sasa makanisa kulia hawalii wakienda kwa Yesu, ni kutoroka wanatoroka. Ile kazi tunaita kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja, lakini baada ya kwenda kwake ni kutoroka, makanisa yanatoroka badala ya kumwelekea. Neno linasema hivi, na ndugu na wasihini kwa habari ya kuja, kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anakuja. Na katika habari hiyo ni kwamba niliokoka akija nikutane naye. Paulo akaona watu wana wa Mungu ameshaanza kutoka kwa ile nia ya kungojea Yesu.
Kanisa ya sasa liko kwa ile nia ama lingali kwa limetoweka, limetoka kwa ile nia ya kumngoja Yesu. Tunatembea tukiwa kando, lakini tuko pale mstari. Tusome katika kitabu ya Zaburi 12, ndio turudi hapo. Zaburi 12 inasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mcha Mungu amekoma, maana uaminifu umetoweka katika wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema husemezana yasiyofaa katika kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kupendekeza husemeshana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapa Paul akiongea, alikuwa anaongea akisihi kusihi, maana we are on stage, tunagojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuokoka tena, ni kugoja. Na kama kuna mtu ambaye hajaokoka aseme hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio aokoke akae katika hali ya kugoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi walipo akawaambia na wasihi, maana kuna siku tutakusanyika mbele ya Yesu, eh? Na akasema kwamba msifadhaishwe upesi katika kuiacha nia yenu. Nia uliyoitiwa usiiwache. Kanisa sasa limewacha ile nia ya kugoja, limekaa kando na kugoja, limesimama kando na kugoja. Ukisoma maandiko inasema, kuna mahali inasema ukitaka kupata mahali shetani sasa amenasa kanisa, amelishika, si katika hali ya kugoja, imenazwa. Mimi kwangu, wewe na mwingine, tumekuwa kama agents wa kutoa wenzetu katika nia ile tuliyoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako kwa harakati ya kutoa mwenziwe katika hiyo nia ya kugoja Yesu anapokuja. Basi akasema hapa, msisitushwe, msifadhaishwe upesi kwa kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho, wala msisitushwe, wala kwa neno, wala kwa haraka unaodhaniwa kuwa ni wetu. Hapo ndipo hatari iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kunazwa, nikitaka kunaza kuku yangu nitaipa kile na kulanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuipatia kitu ambacho haikuli, nitaitupia kile nakula. Wana wa Mungu wamenazwa, neno ni la kukuponya, neno ni la kukuokoa, lakini katika hilo neno ndilo tena utanazwa nalo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Kwa nini? Na kumsaidia mwovu kunasa mwenzangu, nitatumia hilo neno. Kumnasa mwenzangu, nitamwambia ya kwamba neno linasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ninajua kile mimi nakula, hilo neno ndilo mimi napenda. Si umejua namna hiyo? Nao swali ni kwamba nikiwa katika nyumba ya Mungu, niko agent wa Yesu ama agent wa mwovu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule wa kunasa mwenzangu kumtoa kwa Yesu. Nimewaambia hapo, niliambiwa mimi ni mwizi na nikasema mwizi mzuri wa kuiba kilicho kwa shetani nikileta hapa. Wewe ni mwizi mbaya wa kutoa kwa Yesu ukipeleka kwa shetani. Haleluya. Sijawachokoza, nafikiria tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii imekuwa ni habit. Watu waliomjua Yesu, waliokiri ya kwamba ni Yesu, wamebadilika. They are agents not of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri mbaya huyo sasa. Haleluya. Hapa Paulo akiangalia aliona ni akina nani watakao wahifadhi wenzao, ni akina nani watakao watoa wenzao katika utukufu wa Mungu. Haleluya. Na watatumia silaha gani? Kile unakula, kile unakula. Basi Paulo akajawa na machozi akasema, nawasihi, nawasihi kwa ajili tu ya nia yenu, ile nia mlioitiwa, alafu mchunguze ile silaha itakayotumika, ndio msibadilishe nia yenu. Siku moja nikaenda nikakuta ni ndugu, hiyo ni dada, maana anataka kumshawishi amweke kando kwa njia, anamwambia neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Na akasoma vizuri, maana si hanijui, na akatumia neno linasema nini? Kasema linasema tusinyimane. Ana quote good scripture vizuri kabisa. Huyo mtu ni mtu ambaye hajaokoka, lakini ushawishi anatumia silaha ambayo ni neno. Haleluya. Inasema neno linasema hivi na hivi. Akasoma akamaliza, nikamwambia rudia tena. Akarudia. Nikamwambia linasema nini? Akarudia. Nikamwambia usikawahi thubutu kuwa mtego kwa mwana wa Mungu. Haleluya. Nikaenda pengine, neno tu ndilo linaendelea, mwenye kunasa mharibifu anatumia kile unachokula. Nimekaa dada, nikamuuliza dada, wewe unajua ni yupi anaweza kukuangusha kutoka imani? Haraka ya kukasirika kaniambia mimi sijui, mimi sijui. Kamuuliza tena, dada, unajua ni nani? Mimi sijui, mimi sijui. Nikamrudia mara ya tatu, labda wewe mwenyewe niambie. Kamwambia yule anaweza kuanguza ni mtu kama mimi Edward.
Akaniuliza kwa nini? Kamwambia maana uko na ushuhuda wangu. Wewe ni mhubiri, mimi ni mhubiri. Sasa nikisema Yesu amesema, ni rahisi sana kutoa hapo nikikuweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mtu kama mimi aliye na ushuhuda, yule aliyeokoka ukiona anasema ya kwamba nimeokoka, nimekiri Yesu ni Mwokozi, hiyo ndiyo anaweza kupoteza kwa haraka, kwa maana uko na ushuhuda wake. Yeye ni mhubiri, anaimbanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia Yesu amesema, Yesu amesema, basi amekunaza mara moja, maana Yesu amesema. Siku Yesu anapokuja, Yesu anapokuja, si ulisema mimi nilisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulisema mimi nilisema. Umenaswa, umetolewa kwa njia, umewekwa chini na umefungwa. Nikamwambia jihadhari, jihadhari, ili baba ama ndugu yangu ama kijana mwenzangu, hata kwa nyumba, hata kwa nyumba, hata kwa nyumba, mke amekuwa agent. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema hivi, siku zikifika za mwisho atajaribu zaidi hata watawa wa Mungu, na hao ndio lengo la shetani. Hatatumia neno kutoka nje, atatumia kila unachokula, neno la Mungu, maana anajitayarishia kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu alinyakue, alitoe kwa njia, watu wapoteze nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akisikia Bwana Yesu asifiwe, ni mtu alichoka kitambo, alichoka kitambo, anaishi katika zile nyara za muovu. Tunaenda, sijawahi kuona ile gari inasema liko safarini na likifanya du, liko hapo kwa matope, imesimama miguu tu ndio. Gari ni kusonga na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba msije mkapoteza nia yenu kwa waraka ulionadhaniwa sisi tumeandika, mimi Paulo mtumishi wa Mungu. Ama kusema ya kwamba Roho amesema, maana Timotheo alisema kuna roho zitakazoinuka. Hakikisha roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati kitabu cha Ufunuo kinasema na msiamini kila roho, maana si wote wanaotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata kuchukua muda wewe kujua roho wa Mungu, isipokuwa ujikakamue, naweza kuuliza Mungu, ni wewe unaongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio usipoteze nia, usiwe kupoteza nia kutoka katika nia ile ulioitiwa, ukaitwa kama ni Odhiambo, Odhiambo akasema ndio niko hapa. Sasa amefika mahali amebadilisha nia. Agent, mimi nangojea nisikie kuna mtu ametoka nje. Niliwaambia siku nyingine hapa, mtu kuja kutoa katika imani mlevi ni vigumu, maana utasikia tu hiyo ni harufu ya pombe, wanakaa kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakaposikia huyo ni mwimbaji, huyo ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukususha ni rahisi. Huyo Ni mhubiri rahisi na kuweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ambapo panahitaji. Paulo alilia kwa moyo mkunjufu akasema, nawasihi,
Nawasihi, nawasihi.
Akiangalia akiona nia ya wito walioitiwa,
unaenda ukipotea. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yametuambia uokoe, kitabu cha Zaburi, uokoe, maana mwenye haki amekoma duniani.
Sahi katika nyumba ya Mungu. Ukitaka yule expert wa kusengenya utampata kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kung'oa wengine katika kanisa utamkuta kanisani. Nikasema hata Gethsemane, Yesu akiomba, Judas alikuwa hapo. Na ni mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani haogopi hapa ni kanisa. Anaogopa mtu ambaye anakaa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huko kwa nyumba ule ushawishi wa mwovu umeingia
katika kwa nyumba, ni Bwana aweke ushawishi kuvuta bibi yake chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ni bibi
avute bwana yake chini, lakini ni Bwana, ni bibi, ni mke wa mtu, lakini ni wakuvuta bwana yake chini atoka kwa Yesu. Sasa tuseme haleluya ama tuseme namna gani? Sasa ajenti huyo tutamjuaje? Huyo anaingia kanisani, anaingia kwa nyumba, hau tutamjuaje? Basi ukiongeza hapo chini utasema maandiko yanasema hivi: si kwa haraka wala kwa roho wala kwa neno, msisitushwe, msisitushwe. Kazi yangu kama mwana wa Mungu ni kukaa katika lile neno, lile neno ili linakuja. Maana wengi wamewacha nyumba ya Mungu. Ni kutembea, kutembea. Mtu anataka aone maisha yake iko sawa, ataweza toka hapa, naenda kutafuta nabii, naenda kutafuta mhubiri, naenda na mahubiri amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tu ile ambao ungesema nimesikia, amen, na likufungue once. Umeshawahi kuona neno likifungua tu, mtu amesikia tu hapa, umekubali, limeingia. Saa hiyo hiyo unatoka na unainuka na unasema nimepona. Baada ya kusikia neno, baada ya kusikia Roho wa Mungu amesema, pana kuchanganyika, pana kuchanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hapana maroho. Timotheo anatofautisha sana Roho wa Mungu na maroho. Siku za mwisho kuna roho zinakuja na roho ndiye anaongea juu yake. Roho anaongea juu ya maroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akasema siku hiyo ikifika, haitafika kabla
ya ule ukengeufu wa kanisa, wa nyumba ya Mungu. Mabadiliko. Ukiangalia ukengeufu ni nini? Mabadiliko itakuwepo.
Hamu ile ya kuingia kwa maombi
itapungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kumtafuta Mungu
kutapungua.
Shauku ya neno
itapungua.
Taji kulijua neno zaidi. Once kuna hatari mtu akisema nilikuwa nasoma neno sana sana, lakini sasa sitaki nisome. Kuna hatari. Nilikuwa napekua pekua neno, lakini sasa sitaki niseme sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapekua nini kama hautapekua neno? Hautaangalia kwa neno. Zaburi inasema kwa ajili ya neno nyinyi mtakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya neno. Na yule tena Zaburi hiyo ukienda Deuteronomy inasema na yule asiyependa neno huyo si mwana. Hawi mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri. Mtaoa Mungu awe macho, macho afunuliwe macho kabisa. Maana maandiko yanasema kuna siku zinakuja wana watanyonya katika mbwa, katika kitabu cha Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Matiti ya umbwa na wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitembea ni vizuri sana kukaa katika neno na mahali ulipo na mahali unazingatia neno lile unalolipewa. Yeremia akasema siku hizo zikifika, baada ya kulipokea hilo, hakuna mtu atatoka hapa kwenda huko kwenda huko, maana amesikia, atazingatia lile neno alilolisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapana maneno, neno. Hapana maneno, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri kama tuko katika nia ya kugoja, nia ya kugoja. Usiningoje mimi nami nagoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usingoje mwenzako naye pia nagoja. Jitahidini. Petro akasema jitahidini sana kupigania imani yenu kwa wakati ambao umesalia. Na wakati unapokimbia usigojee, yani unataka namba moja na unataka muende pamoja na mtu akiwa hapa, namba moja atatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kupigania imani, uone uko mbele mbele. Tafuta kujua roho ambaye anayeomba ndani yake ni roho yupi, natembea kwa njia gani, nanena kwa njia gani, mawazo yangu yako wapi, na akija leo atanipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuangalia nia, hapo ndipo pako na mambo yote. Na akajua siku hizi za ukengeufu kutakuwa hatari, ndio akaonya, akajua ikifika hiyo siku ukengeufu, mtu atatokea huko, ndugu, naona hivi na hivi, biki hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno linasema ukisoma kitabu ya Zekaria, na tusikie maneno ya manabii na tuyatii, na tusikie neno la Mungu na tulitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchukuliwa na kutolewa kwenye nia yako. Tuko pamoja. Pole sana, maana nimeongea hivyo